Mamlaka uliotupa tunavikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu na tunavimiliki, ili Mungu vinavyoendelea kutumika mahali hapa viendelee kuwa na baraka zilizotoka kwako. Asante Mungu, maana hata mwenyekiti tunamweka mikononi mwako, hata hekima hii aliyo nayo Mungu endelea kumpa kibali kwa ajili ya huduma ambazo ziko mbele yake.
Huyu si mwingine bali ni ndugu John Aminiel Mollel, mwenyekiti wa kitongoji cha Olorien, kata ya Olorien, wilayani Arumeru, ambapo mwenyekiti huyu John Aminiel amekuwa akipambana kwa hali na mali kuhakikisha kitongoji chake kinapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Na safari hii ndugu John Aminiel Mollel amenunua vyombo katika kitongoji hicho kwa kushirikiana na wadau, vyombo vitakavyosaidia shughuli mbalimbali katika kitongoji hicho. Ndugu John Aminiel Mollel pamoja na wadau amenunua sahani 1,000, sufuria 10, jaba 3, serving spoons 2, vijiko dozen 2, miiko mikubwa mitatu, ndoo 2 za kunawa mikono. Na amesema hii ni mwanzo tu, bado michakato mingine inaendelea. Lakini pia ndugu John Aminiel Mollel yuko kwenye mkakati wa kununua viti ambapo kiti kimoja kinagharimu shilingi 15,000. Hivyo zoezi hilo la kwa mujibu wa maelezo yake litaanza hivi karibuni. Huyu ni John Aminiel Mollel, mwenyekiti wa kitongoji cha Olorien anayepambana kuleta maendeleo katika kitongoji chake. Ama kwa hakika huu ni mfano wa kuigwa.